Game ilikuwa nzuri, lakini kutokana na uwezo wa timu tuliocheza nayo leo, ni timu ambayo imepanda daraja, ni vijana wanacheza vizuri, wanacheza spidi, lakini experience imetusaidia sana na kuweza kupata ushindi mwepesi kabisa. Ndio, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, ni timu ambayo imemaliza kucheza ligi B na sisi tuko ligi kuu, kwa hiyo ni kidogo kuna tofauti ya viwango, lakini kucheza na kufika score ile pale ya 52 ni wamecheza vizuri yani. Ni tofauti kabisa na tulivyotarajia wenyewe. Kwa hiyo ni timu ambayo inacheza vizuri na sisi tumetumia experience. Tuko vizuri na kutoka na timu iliyotoka daraja la tuliomaliza ligi ya Zanzibar, tumeongeza wachezaji wazuri ambao ni very experienced, wachezaji wazuri wakubwa kabisa na tunatarajia ushindi.
Ismail Suleiman Ali, nachezea timu ya Sixers Basketball ambayo ipo katika kambi ya Fire. No, tatizo lipo kwa sababu wao wanacheza ligi kuu, sisi bado tuko ligi ndogo. So hii ni kama Open Cup. Kwa maana hiyo wamesema mazali ni Open Cup, kwa maana hiyo hata sisi tuliko ligi ya chini, kwa maana hiyo tunaweza tukashiriki ligi kuu. Hata kama mlivyoona kwa uwezo, jamaa wametuzidi kwa uwezo, vile vile wana hate. Sawa, ya nafikiri ni jamaa wana nguvu, wana spidi, yani wametuzidi kwa kila idara.
Kitu gani ambacho wewe binafsi umejifunza?
Umakini katika game, kwa sababu tukitaka kushindana kama game wanavyotaka kucheza wao, kwa sisi itatukosti, kwa sababu sisi kama ulivyotuona yani tuko weak. Kwa maana sisi tucheze mchezo wetu ili wao watufuate sisi, sio wao tuwafuate wao. Ndio maana kama mnavyoona score ile pale tumegawa kwa half. Timu tunayofuata kucheza nayo haipo vizuri kama hivi. Kwa level waliokuwa nayo na sisi tunaweza tukacheza nao bila wasiwasi, kwa sababu hawa tuliocheza nao ni mabingwa wa Zanzibar. Kwa maana hiyo more experience kuliko sisi. Sisi ndio kwanza tunanyanyukia, wao tayari more experience miaka 20 tena bado champions still. Yeah.
Okay, kitu cha kwanza sio kama si timu tuliozoea. Timu tuliozoea kwa sababu ukitaka kulinganisha score ya 100 na 13, si ndio? Eh? Kwa sisi tuna kama 50 na kitu. Kwa timu ambayo ina experience ya miaka 20 wanacheza basket. Kwanza ile kwanza tukae tukijua StoneTown wako kwa muda miaka 20. Toka naanza nao mimi nacheza nao StoneTown mpaka leo wanaendelea. Kwa hiyo kwa experience yao, uwezo wao uko mkubwa sana. Lakini unaweza kulinganisha ikiwa timu ndogo ambayo imeundwa ndani ya miaka 3 nyuma inaweza kupata score 50, maana yake inakuwa for nothing kwa basketball, kwa hesabu za basketball. Na kwa nyinyi mlocheza na kwa kiwango chenu sio kikubwa sana kilionesha. Lakini tukiondoa na hayo, performance ya watoto kwanza ni first time kucheza na timu ambazo zinacheza daraja la kwanza. Wao always walikuwa wanacheza chini, mwanzo walikuwa hawana ligi, alafu this time ndio ikaanzishwa ligi daraja la pili, wakaplay daraja la pili. Kwa hiyo kuna experience kubwa sana wanapata wachezaji wangu. Hicho kitu cha kwanza. Alafu kitu kingine cha msingi zaidi, plays. Play, nikisema play maana yake kwamba hii ligi imekuja, always tushazoea sisi tunacheza zone, defense zone. Sasa wakati ligi inaanza tu tunaambiwa kwamba this time hamna kucheza zone, kucheza man to man. Na hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa kwetu sisi. Na ndio maana unaona tukikaba man to man, ukisogea ndani unapigwa second. Ni kitu ambacho tulikuwa tunatakiwa tupewe muda kama timu zote, sio sisi tu, timu zote, ili tuweze kutraining. Lakini hamwezi tu wakaanzisha kitu kipya tu moja kwa moja tu kwenye ligi tu mnatuambia ta bwana tunacheza defense man to man. Mambo ya msingi, kitu cha kwanza ni utulivu. Alafu kitu cha pili awe na confidence, kwa sababu mimi kama kocha napenda kumpa mchezaji free aoneshe ile skills zake, kwa sababu kwanza tujue kitu kimoja, timu yangu mimi lengo sio kushindana, lengo kuonesha ile talent ambayo walikuwa nayo, na ndio maana unakuta hata wanapokosea tunajaribu kuwapa moyo kama rudi defense, rudi defense, rudi defense. Ilikuwa hata kucheza ile one one mtu anaogopa, lakini naambia yeye unaweza kucheza one one, cheza naye hata kama ni mkubwa na anacheza na anaweza. Kwa hiyo kila muda ukienda anapata kumbe na mimi naweza, mimi naweza, mimi naweza. Kwa hiyo anazidi kufanya kitu, na ndio maana unaona hata watu wanafurahia wakicheza. Sasa hichi ndio kitu ambacho kilikuwa muhimu sana kwa kwetu sisi kwa sasa hivi. And then baadaye tutakapokuja kuongeza na watu ambao wenye experience, nafikiri tutakuwa tuna big team nyingi sana, kwa sababu kwanza, kitu cha kwanza, hakuna kitu kigumu sana kuwalea. Unajua kocha anakuwa kama mwalimu wa skuli, umeona, unawafuatilia kwanza, uhakikishe wanalala mapema, wawe hawako katika makundi, muda wa mazoezi wanafanya mazoezi kwa wakati, umeona. Alafu ikiwa kama mtoto ambaye anachipukia, haitaki kwamba unamchezesha dakika nyingi sana akawa na play ile, unakuwa unamuumiza.
Na ndio maana unakuta kitu chingine ambacho ukiangalia hii game wale walikuwa wanatuzidi ni hicho. Wale wana experience, wana nguvu, wana pumzi, wana kila kitu. Kwa hiyo hawa hatuwezi kuwapa muda wote kota nzima mtu anacheza tu anacheza tu kwa mtoto ambaye anakuja juu unakuwa unamuua. Kwa hiyo ndio maana tunafanya sub. Sasa sub inakuja kwenye kitu kingine. Maanake nikizungumza sub inategemea yule unomtoa na yule anaoingia, viwango vinakuwa tofauti. Na ndio maana unakuta wale waliokuwepo wanaweza kuwa na push, wanapata score, lakini hawa waliokuwa wanaoingia kidogo ikawa kidogo kunaleta shida.